Kwa hiyo ushiriki wangu, kuhusika kwangu na hii tasnia ya sukari, kwanza naifahamu Kilombero, mimi mzao kule. Kampuni ya Kilombero ilipoanzishwa nilikuwa na miaka 10, leo na miaka 74, kwa hiyo miaka 64 naiona Kilombero ipo. Kwa hiyo na kampuni nyingine TPC nadhani mnajua alianzisha mzee AP Mola, huyu wa Mola wa Maersk miaka ya 30 huko. Vile vile mashamba Mtibwa, Kagera na wenzetu wa Bakhresa Group, mzee Bakhresa anajulikana. Kwa hiyo tunapoitwa mapapa na nini ile jingine, jini waandishi wa habari, mapapa nyingine maharamia, ni haya makampuni. Kwa mfano ya Kilombero, mwenye hisa ni Illovo Group, wana hisa asilimia 75, na wananchi wa Tanzania kupitia serikali yao wana hisa 25, asilimia 25. Sasa sijui mapapa na maharamia. Kampuni ya TPC pia serikali ina hisa, lakini kuna Mkulazi, kampuni ina nani, serikali ina hisa asilimia 100. Na credentials za sifa za Bakhresa Group zinajulikana, hazina haja ya kupigiwa debe. Ni mfanyi biashara mwekezaji ambayo ana heshima zake, anafuata utaratibu wote, lakini Sufiani ataelezea zaidi kama kuna mtu ana hofu au ana hoja yoyote kuhusu kampuni ya Bakhresa, nadhani itafafanuliwa. Vivyo hivyo Kagera na Mtibwa, The Safe Group ni wawekezaji, wafanyabiashara kabisa wanaojulikana. Na makampuni yote haya proper corporate entities zimekuwa registered, zinatambulika na haziko kwenye biashara ya vocha wala nini, lakini ziko kwenye sukari. Nataka hilo kwanza lijulikane. La pili, hili swala la sukari limejitokeza muda mrefu sana, na sidhani kama hata mwandishi mmoja ametuhoji sisi, lakini sisi hatujasikika, lakini tumesemwa kwenye vyombo vya habari, tumesema kwenye vyombo vingine, na tumekuwa kimya, sio kwa sababu ya hofu au kuogopa au kuficha chochote, ni kwa staarabu tu, na kwamba tulidhani kulingana na hadhi yetu kama proper corporates na kampuni hasa na yana heshima zake, tulikuwa na mawasiliano na vyombo mbalimbali. Tumekuwa na mawasiliano na wizara yetu, hasa toka hii tulipoona kwamba kuna dalili, kwa sababu tunajua sukari sisi na tunajua dynamics zake. Nitawaambia ni baadaye huko tulikotoka, lakini kwa msimu huu mamlaka ya hali ya hewa ilipotamka kwamba kutakuwa na mvua za El Nino, sisi kama wahusika tulianza mawasiliano na serikali kwamba hayo yanayosemwa na mamlaka ni kweli. Sisi tunaamini taasisi za serikali, lakini na sisi wenyewe tuna capacity zetu. Mimi MD wangu hapa, email ya kwanza ananiletea kila asubuhi ni utabiri wa hali ya hewa. Sisi wakulima tunakuwa tunaathirika, kwa hiyo tulikuwa tunajua, lakini nitakuja huko, tulikuwa na mawasiliano na mamlaka kwamba jamani, hayo yanayosemwa na mamlaka ya hali ya hewa ni kweli, kuanzia Disemba tutakuwa na matatizo. Kwa hiyo chonde chonde, naongea kwetu sasa, tuanze utaratibu wa kuagiza sukari ya ili tusifike huko, na barua zipo, wanaotaka watazipata. Tumekuwa na mawasiliano Sio mara moja, mara mbili, nadhani mara mbili tukakumbushia. Na kweli ilipofika Disemba tukaanza kuona dalili za kuyumba yumba kwenye soko. Mimi nakumbuka waziri aliwahi kunipigia, tukaanzia kaskazini kule. Kule tukawa tumeangalia wakati ule tukajua bei ya sukari ya Kenya ni kubwa. Kwa hiyo kulikuwa na sukari ya Tanzania ikawa inakwenda Kenya, the forces of economic osmosis. Ikawa sukari yetu inapelekwa Kenya. Soko likaanza kuyumba. Lakini tulikuwa bado mpaka Disemba tujapewa vibali. Sisi binafsi kama Kilombero tukasema hapana, hii tusifuate uzembe huu ucheleweshaji. Sisi tuka divert meli ilikuwa inakwenda peleka sukari wapi, kutumia nguvu zetu, kwa sababu wakubwa kwenye, sioni haya kulisema hilo, wakubwa kwenye hiyo tasnia ya sukari. Tukaweza kuidivert sukari ilikuwa inakwenda sehemu nyingine, tukaileta hapa tani 4500 mwezi Januari. Tuligambo kwamba kibali kikija basi tutahalalisha ili mradi wa Tanzania wapate sukari, kusiwe na tatizo la sukari. Tuligambo. Wangeweza kusema nyinyi sukari nani amependa kibali, lakini baada ya kupewa vibali vilitolewa mwezi Januari tarehe ngapi? 7, 6, 4 mpaka 8. Lakini kuna wengine hao wanauza vocha mapema mapema. Hayo wenzangu watasema, mimi sitaki kuingia huko. Tukagambo tena kuagiza, kulikuwa hamna sukari hapa jirani. Tukaagiza toka Brazil. Brazil ilitupa tabu kuipata kwa sababu kulikuwa hamna food grade meli. Sukari huitii kwenye meli yoyote ile. Ni bidhaa nyeti, na hutaki kuwaletea Watanzania sukari ambayo ubora wake na afya yake ni ya mashaka mashaka. Kwa hiyo kuna meli ambazo ni food grade zimekuwa mahususi kwa kubeba vyakula ili kutunza ubora wa chakula ili kisilete madhara. Kwa hiyo tukapata mwishoni mwa mwezi Januari. Hiyo ilikuwa baada ya kupata kibali. Kwa hiyo si kweli kwamba kampuni hizi zimekuwa irresponsible kwamba kiasi kwamba wamepewa vibali, hakuagiza, wameviuza. Ni uongo, na sisi tuna ushahidi. Lakini labda nirudi nyuma. Pamoja na hayo, hatukwenda kwa vyombo vya habari kwa sababu tunaijua hii tasnia ya sukari ina historia ndefu. Mimi nimehusika more than anybody here. Pengine imeyumba kwa muda mrefu sana na tunaifahamu. Kuna mwanasiasa mmoja, mzee wangu mmoja, aliwahi kuniambia hii mambo ya nchi yetu hii, kuna mambo mengi yanatokea tokea hapa. Anambia, bwana mdogo, haya mambo haya, ukiona vitoto vya simba vinacheza cheza porini usivivamie. Angalia kwanza baba yake yuko baba yao yuko wapi, mama yao yuko wapi. Ukienda tu sasa hivi vitoto havina mwenyewe na nini, unaweza ukala. Kwa hiyo pia kwanza tulikuwa tunafuata taratibu, lakini pia tulikuwa tunataka kuelewa hii inakwendaje. Na kwa nini tulitaka kuelewa? Kwa sababu nyinyi mnajua waandishi wa habari, kwa miaka mingi kumekuwa na vurugu vurugu kwenye tasnia hii. Na si kweli kwamba watu wanasema wameilinda kwa miaka 20, uongo. Sekta ya sukari imeanza kulindwa kwenye cha Watanzania wakulima bonde la Kilombero kwa mfano, na kwingine pia. Mimi ninasema na kukuelewa, na wenzangu watakuelezeni sehemu nyingine. Hivi sasa tuna wakulima zaidi ya 80,000, 10,000, ya 10,000, lakini nadhani baada ya hii expansion tutafika mpaka 16,000.
Na utaangalia hali zao, lakini watatoa ushuhuda hapa. Mimi sitaki kuwasemea wala mkasema oh, balozi amefanya njama, lakini ni very transformative approach that we have in rural Tanzania. We are creating GDP growth, we are creating employment, we are contributing tax to the coffers more than the voucher business, and tunafanya mengi, lakini tusiyofanya sio kwamba mapapa na manini na maharamia, hayo hatupo. Lakini tunaelewa kwenye habari na nyinyi tunawajua. Nyinyi si mnatujua sisi. Na sisi tunawajua. Mtu akiandika papa, akiandika haramia, tunaelewa pia, lakini we are appealing to you, be responsible media, waelezeni Watanzania yale ya kweli. Asanteni sana. Kabisa. Na kitadumu sio chini ya miaka 60. Sasa mwekezaji huyu anaangalia miaka 60, alafu huwezi kusema huyu hana mahaba na mapenzi ya Tanzania, ni adui. Tumeshutumiwa pia kwamba sasa haya maneno mengine ya Kiingereza tuwe tunajua maana yake tunavyotumia. Cartel. Sasa mimi naombeni, kuna ChatGPT, kuna mkagugo, cartel maana yake nini? Sasa lakini hiyo maana mtakayopata ni serious offense kwenye biashara. Na uwezo ukawa katika mipango ya kuwekeza kiasi hicho ukajiingiza kwenye mambo haya. Na cartel ya offense ya cartel haiamuliwi kisiasa. Hii nchi inakwenda kwa utawala wa sheria. Na kuna vyombo vya regulatory authority. Kuna chombo kinaitwa FCC, Fair Competition Commission. Kama wewe una hofu huyu anacheza michezo michafu kwenye biashara, peleka FCC. Kule ndio wanachunguza kitaalamu, wanaweza kuestablish kwamba huyu kweli amejiingiza kwenye cartel. Cartel haiamuliwi kisiasa. Na huko nyuma walikwisha tushutumu hivyo, na FCC ikawa involved, wakatu clear, lakini lugha ambayo inatoka ya kudiscredit the sugar industry. Sasa nadhani nataka nyinyi muelewe hayo mambo na muwaeleze wa Tanzania. Labda nitasimama hapo, kama wenzangu watataka niongeze baadaye, lakini wenzangu wataeleza kiasi gani uwekezaji wetu na juhudi zetu za kukuza uchumi, na shughuli zetu haziishii kwenye kilimo peke yake. Kuna wakulima wetu wa Kilombero watakuja kuelezeni hapa. Sisi
Kifupi, nini sisi kama wazalishaji wa miwa, amini wa sukari na wakulima wa miwa tunafanya? Kwa sababu kuna mambo mengi hapa katikati yamekuwa yanapita na yamezungumzwa ambayo hayaleti picha nzuri kwa viwanda vinavyozalisha sukari hapa nchini, na pengine wananchi wanaweza wakawa wana wasiwasi, hali ikoje, nchi inaweza kujitosheleza kisukari, amini kwa uzalishaji wa sukari, na wapi tunaelekea. Hapa nchini Tanzania tuna viwanda vikubwa 7 ambavyo vinafanya kazi ya kuzalisha sukari. Katika viwanda hivyo viko ambavyo vinamilikiwa na sekta binafsi kwa 100%, viko ambavyo vinamilikiwa na ubia baina ya sekta binafsi na serikali, na viko ambavyo vinamilikiwa na serikali. Mathalan, amezungumza hapa balozi, tuna kiwanda chetu cha Mkulazi ambacho serikali imefanya uwekezaji wa 100%. Lakini tuna kiwanda cha TPC pamoja na Kilombero Sugar ambako serikali ina hisa 25%. Lakini pia tuna viwanda vya Mtibwa, Kagera na Bagamoyo Sugar ambavyo vinamilikiwa 100% na wawekezaji binafsi. Viwanda hivi 6 ndivyo wanachama wa chama chetu cha wazalishaji wa miwa hapa nchini.
Tanzania. Sasa kama ambavyo nimesema kwamba lengo letu ni kuwaeleza jinsi gani mchango wa sekta ya sukari na viwanda katika uchumi na nini sisi kama wazalishaji tumefanya ili kuondoa ile picha ambayo inajengeka kwamba uzalishaji wa hapa sukari nchini hauko sawa sawa na wazalishaji wa sukari hapa nchini hawafanyi kazi yao ipasavyo. Katika uzalishaji wa sukari kama ambavyo amezungumza balozi hapa, una historia. Huko miaka ya nyuma viwanda vinavyozalisha sukari vilikuwa vinamilikiwa na serikali na uzalishaji ulikuwa sio mzuri, na baadaye vikabinafsishwa. Lakini nikianza na historia, mwaka 2015 hapa kwetu uzalishaji wa sukari ulikuwa ni takriban kama tani 293,000 kwa mwaka, ambayo ilikuwa haitoshelezi mahitaji ya sukari hapa nchini. Lakini kutokana na uwekezaji uliofanyika kwa viwanda hivi tulivyovizungumza vinavyofanya kilimo cha miwa na kuzalisha sukari kwa kushirikiana na wakulima wanaozalisha miwa kwenye mabonde ambayo yana viwanda hivi vipo, na sheria ya sukari ya mwaka 2020, uzalishaji wa sukari inayozalishwa hapa nchini umeongezeka kutoka kiwango hicho kwa mwaka 2015 mpaka kufikia tani 460,000 kwenye mwaka 2023. Hii kwa kiwango kikubwa imetokana na sheria ambao kama balozi hapa amezungumza ilikuwa imeweka mazingira bora na kulinda uingizaji holela wa sukari hapa nchini. Kutokana na hali hiyo, sasa hivi sukari inayozalishwa nchini ina uwezo wa kukidhi kiasi cha 93% ya mahitajio ya sukari ya hapa nchini. Na tunaelekea katika msimu huu wa mwaka 2024 na 25 wa kilimo, tunategemea uzalishaji wa sukari itakayozalishwa hapa nchini utazidi tani 528,000. Hivyo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tutakuwa tumefikia uwezo wa kujitosheleza kuzalisha sukari yote inayohitajika kwa matumizi ya nyumbani hapa nchini Tanzania. Huko nyuma kumekuwa kuna sukari maarufu inaitwa sukari ya nakisi, gap sugar. Ukiangalia aina hii ya uzalishaji unaoendelea, tukianzia mathalan mwaka 2015, gap sugar ilikuwa ni takriban zaidi ya tani 144,000 kutokana na hali ya uzalishaji ilivyokuwa chini. Lakini ukiangalia mwaka 2023 ilifikia gap ilibakia kuwa ni tani 30,000 tu, na mwaka huu uliopita kama isingekuwa matatizo ya mvua hizi zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi ya El Nino, basi tulikuwa tunatarajia kusingekuwa na nakisi ya sukari ya matumizi ya nyumbani hapa nchini Tanzania. Lakini matarajio ya uzalishaji ulivyo sasa hivi inaonyesha ikifika msimu wa mwaka 2024 na 25 na 26, basi uzalishaji wa sukari hapa nchini utakuwa ni zaidi ya tani 660,000. Kwa hiyo tutakuwa tuna sukari inayotutosheleza tu, sio tu kwa mahitaji ya matumizi ya kawaida ya hapa nchini, lakini pia tutaweza kuuza sukari hii nje ya nchi. Sasa kumekuwa na ambao hili pia ni lengo letu kubwa, kwamba amezungumza hapa balozi kwamba wawekezaji wanaowekeza katika sekta ya sukari wanawekeza wakiwa na mtazamo wa muda mrefu. Maisha ya hivi viwanda kama ambavyo amezungumza hapa mheshimiwa balozi ni baina ya miaka 50 na kuendelea. Kwa hiyo huu ni uwekezaji wa muda mrefu na ni mkubwa, ni mmoja wa uwekezaji ambao unahitaji mitaji mikubwa, ni capital intensive. Sasa katika kipindi cha miaka mitano iliyokwisha kuanzia hiyo mwaka 2015 16 mpaka sasa, jumla ya shilingi za Kitanzania zaidi ya trilioni 3.5 zimewekezwa katika sekta hii na makampuni haya yanayofanya uzalishaji wa sukari hapa nchini. Na ndiyo maana matokeo ya uwekezaji huu yamekuwa yanaonekana kwa kiwango kikubwa. Ukiziangalia takwimu zinaonyesha uzalishaji wa sukari umekuwa unaongezeka hapa nchini mwaka hadi mwaka. Na nitawapitisha kwa kifupi. Jambo hili limepelekea viwanda vyote vilivyopo hapa nchini viendelee na kutanua ukubwa wa viwanda vyao na uzalishaji wa miwa ili kuongeza kiwanda cha sukari inayozalishwa, lakini pia sambamba na kuongeza kiwango cha wakulima wa nje wanaozunguka hizi estate za sukari ambao wanazalisha sukari. Kiwanda cha Kilombero nadhani ameelezea, sina sababu ya kurudia hapa Mheshimiwa Balozi, kwamba Kilombero wameleta kiwanda kipya ambacho ifikapo mwakani uwezo wa kiwanda cha Kilombero utakuwa umeongezeka kutoka sasa wana uwezo wa kuzalisha tani 127,000, watakuwa wana uwezo wa kuzalisha tani 271,000 katika msimu mmoja wa kilimo. Lakini pia watakuwa wana uwezo wa kununua miwa inayolimwa na wakulima wanaozunguka lile bonde la Kilombero kutoka zaidi ya tani 600,000 kwa sasa mpaka kufikia tani 1,700,000 ambazo zitakuwa zinalimwa na wakulima wa eneo ile, na kutakuwa na wakulima zaidi ya 16,000 ambao wanashiriki katika kilimo hichi cha miwa katika eneo hili. Lakini pia wanaendelea na upanuzi wa kuzalisha bidhaa nyingine zinazotokana na sukari kama kuzalisha ethanol, lakini pia kuna uzalishaji wa umeme ambao ni kwa ajili ya matumizi yao, na ziada ya umeme huo wanaozalisha inawekwa katika gridi ya taifa. Kwa wenzetu wa Kagera Sugar, katika kipindi hichi pia nao wamefanya upanuzi mkubwa na wanategemea ifikapo mwakani watakuwa wana uwezo wa kuzalisha tani 230,000. Upanuzi wa kiwanda chao kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha tani 230,000 kutoka tani 130,000 za sasa katika msimu ujao. Na pia watakuwa na uwezo wa kununua miwa kwa wakulima wanaozunguka lile bonde lao kutoka tani 150,000 za sasa kwa msimu mpaka tani 300,000. Lakini pia wataongeza uzalishaji wa umeme unaotokana na mabaki na takataka zile za miwa. Lakini pia wataongeza idadi ya ajira. Tunapozungumzia upanuzi wa viwanda hivi na mashamba, ndio kwa maana nyingine tunaongeza kiwango cha ajira inayopatikana katika mazingira ya namna hii. Lakini pia katika kiwanda cha Mtibwa Sugar upanuzi unaendelea kwa sasa. Tunatarajia ifikapo miaka miwili ijayo kiwanda cha Mtibwa Sugar kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha tani 130,000 kutoka tani 64,000 za sasa. Kwa hiyo nadhani mnaweza mkapata picha kiwango cha sukari inayotegemea kuongezeka kutokana na uwekezaji huu uliofanyika na jitihada za wawekezaji katika sekta ya sukari kuongeza ukubwa wa viwanda vyao na mashamba na kuwashirikisha wakulima waliozunguka maeneo yale kujihusisha na uzalishaji wa miwa ambao itatumika katika kuzalisha sukari katika viwanda hivi. Na hawa pia watu wa tunategemea katika kiwanda cha Mtibwa wataweza kuongeza kiwango cha miwa wanachoinunua kutoka kwa wazalishaji wanaowazunguka katika maeneo yao kutoka tani 185,000 za sasa mpaka zaidi ya tani 300,000 itakapofika mwaka 2026. Wataongeza idadi ya wafanyakazi, lakini pia wataongeza idadi ya umeme wanaozalisha ambao unazalishwa na taka zile za miwa ambao watakuwa wanautumia wenyewe, na ziada itaongezwa katika, itaingizwa katika grid ya taifa. Kiwanda cha TPC Moshi. Kiwanda cha TPC Moshi nao wanaendelea na uboreshaji wa miundombinu yao na ukubwa na ubora wa kiwanda chao, na inategemewa ifikapo msimu wa mwaka 2026 na 27 wataweza kuwa wanazalisha tani 120,000 za sukari kwa msimu. Lakini pia wamefanya uwekezaji mkubwa katika kilimo cha miwa kwa kuboresha miundombinu Na teknoloji inayotumika kukifanya kuwa ni moja ya viwanda ambavyo vinazalisha kwa tija kubwa yield ya miwa kwa hekta hapa barani Afrika, kwa sababu kwa sasa wenzetu wa TPC kwa hekta moja average ya miwa wanaozalisha ni takriban tani 145,000, ambao ni moja ya viwango vya juu kabisa. Lakini pia nao katika uzalishaji wao wanategemewa kuongeza uzalishaji wa umeme ambao watafikisha zaidi ya megawati 24 ambazo nyingine watakuwa wanatumia wenyewe, lakini na ziada itaingizwa katika gridi ya taifa. Kiwanda cha Bagamoyo Sugar, nadhani nyote mnafahamu kwamba kutokana na sera nzuri za uwekezaji wa nchini kwetu na serikali kuvutia wawekezaji katika sekta hii ya miwa, tuna kiwanda kipya. Hichi ni kiwanda ambacho kimekuja pekee ambacho hakikuwepo baada ya, yani viwanda vyote vya sukari vina zaidi ya miaka 50 60, lakini hichi kiwanda kimeanza uzalishaji miaka miwili iliyopita na uwekezaji ulianza kufanyika mwaka 2017. Kiwanda hichi nadhani kama mnavyofahamu tayari kimeanza kufanya kazi na kina awamu ya mwanzo ya uzalishaji ya mradi huu imekamilika. Tayari kuna zaidi ya hekta 2000 za miwa zimeshalimwa na wana mfumo wa kisasa kabisa wa umwagiliaji unaitwa drip irrigation system, na wao pia wanaungana na TPC kuwa moja wanaozalisha kiwango kikubwa cha miwa kwa hekta hapa barani Afrika, kwa sababu wana average yield ya hekta moja kwa kiwanda cha Bagamoyo Sugar ni tani 165,000. Lakini pia kwa misimu miwili iliyokwisha kiwanda kiliweza kuzalisha mwaka wa kwanza zaidi ya tani 20,000 walipokuwa wanafanya trial, na mwaka jana matarajio yalikuwa ni kuzalisha tani 30,000, lakini waliweza kuzalisha tani 25,000 kutokana na hali iliyojitokeza. Lakini kiwanda hichi pia awamu ya pili ya upanuzi wa kiwanda hichi tayari umeanza, ambayo itahusisha kuongeza ukubwa wa kiwanda pamoja na mashamba kufikia hekta 5,000, na watakuwa wana uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 60,000 za miwa za sukari ndani ya miaka mitatu ijayo. Kwa hiyo kwa kifupi, huo ndio uwekezaji na utanuzi uliofanyika katika sekta yetu hii ya miwa. Lakini pia hata kiwanda kipya cha sukari nadhani mnakifahamu cha Mkulazi, nao pia wamefanya uwekezaji mkubwa. Wameweza kufanya trial mwaka huu, lakini pia mashamba yao pia yamekamilika na tunataraji nao watakuwa wana uzalishaji mkubwa, wataongeza uzalishaji wa sukari hapa nchini. Sasa aina ya biashara inayofanyika na viwanda hivi inawafanya wawe kuwa ni sehemu ya kuwa wanapata vivutio vya uwekezaji. Agriculture Economic, maanake hizi ni Agriculture Economic Center, na kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Balozi kwamba hivi viwanda vina multiplier effect. Athari yake kwenye uchumi ni kubwa, na kama mnavyofahamu nchi zetu zimekuwa zina sera na za kuvutia uwekezaji. Kwa hiyo pale ambapo viwanda vya miwa, amini viwanda vinavyozalisha sukari vinapewa vivutio vya uwekezaji, si fadhila, ni sehemu ya mipango bora ya nchi kuvutia uwekezaji katika sekta hii, na inafanyika dunia nzima kwa aina tofauti tofauti za kuhakikisha kwamba viwanda hivi vinalindwa, lakini pia vinapatiwa mazingira mazuri vinavyowafanya waweze kuzalisha. Lakini pia tafiti zinaonyesha, na tunaamini serikali yetu ndio maana inafanya hichi inachokifanya, kwamba Tanzania uwekezaji wa sukari ukiendelea kufanyika hivi unavyofanyika na mazingira yakiwa rafiki, basi haina sababu ya kuagiza sukari kutoka nje. Itakuwa ina uwezo wa kujitosheleza katika matumizi yake ya sukari, na sio tu kujitosheleza, lakini pia kitakuwa ni kitovu cha uzalishaji wa sukari katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na kuwa inaweza kuuza sukari nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na mazingira mazuri na hali nzuri ya kijiografia, na nchi yetu imebarikiwa, ina mabonde mengi ambayo yanaweza na mito ambayo inaweza ikatumika katika Uzalishaji wa sukari. Sasa balozi amelizungumza hili ambao nisingependa kulirejea, kwamba huwa wakati mwingine inaulizwa kwa nini sisi watu wengine wanajaribu kutulinganisha wazalishaji wa sukari wa Tanzania na wazalishaji wa sukari wa nchi kama Brazili ama India. Nadhani Mheshimiwa Balozi amelizungumza hapa kwamba wenzetu wana uzalishaji mkubwa, kuna economies of scale, lakini sio hilo tu, wenzetu pia wana utaratibu wa kuwapa ruzuku wakulima wao, kwa hiyo kuvifanya viwanda vyao kuzalisha kwa gharama nafuu. Lakini sio hilo tu, katika baadhi ya nchi sukari sio bidhaa mama kwenye uzalishaji, ni by product. Kama Brazili, wazalishaji wakubwa wa sukari wanachozalisha, wanazalisha ethanol kwa ajili ya matumizi ya energy, ya nishati. Kwa hiyo ile sukari ni kama pumba unapokoboa mahindi, it's a byproduct. Kwa hiyo gharama yake haiwezi kulingana na hapa kwetu kwa sababu sisi tunazalisha sukari kama main product. Hatujafika huko, lakini tunatarajia kwa sera nzuri na mipango na mabadiliko yanayokuja ya serikali yetu, hata nchini kwetu tunaweza tukafika huko, kukawa kuna sera zinazowezesha uzalishaji wa ethanol na ethanol ikatumika kwa kama sehemu ya nishati, na wazalishaji wa sukari wakapata hiyo nafasi ya kuingia huko na kupunguza gharama za uzalishaji wa sukari. Lakini limekuwa linazungumzwa hili swala, na sisi pia kama wazalishaji, kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Balozi, tunalifahamu hilo kwamba ni watu responsible. Tunafahamu kama sukari ni sehemu muhimu ya usalama wa chakula hapa nchini. Ndio maana tunaunga mkono jitihada za serikali yetu katika kuhakikisha kwamba kama nchi tunajitosheleza katika upatikanaji wa sukari, lakini pia hata sukari inayopatikana inapatikana kwa gharama ambayo wananchi wa kawaida wa Tanzania wanaweza kuimudu. Moja ya vitu vingine ambavyo vimekuwa vinazungumzwa na ambavyo tungependa pia nanyi mpate picha ni swala zima la usambazaji wa sukari. Nadhani nyote mnafahamu kwamba makampuni ya sukari yanafanya biashara, na moja ya sehemu muhimu ya kufanya biashara ni kuwa na mfumo wa usambazaji. Na mfumo wa usambazaji mara nyingi unategemea ushindani wa soko, na kila kampuni huwa zinaamua ni aina gani ya mfumo wa usambazaji wanao. Kwa hiyo sisi tunaamini mfumo uliopo nchini kwa sasa wa kusambaza sukari wa Sugar Distribution System upo na uko efficient na unawezesha sukari kufika kila mahala. Hutokea tu kukatokea matatizo kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Balozi, ambayo yalikuwa nje ya uwezo wa wazalishaji na wasambazaji wa sukari, kwa sababu kama sukari haipo unasambaza nini? Kwa hiyo hicho ndio ambacho kilipelekea hali ambayo ilitokea. Lakini kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Balozi kwamba kwa kweli hakuna kitu kinaitwa cartel katika mfumo wetu huu wa usambazaji wa sukari. Mara nyingi nyinyi mnakuwa interested kujua ajira. Viwanda vya sukari hivi tunavyovizungumza kwa ujumla wake vimeajiri zaidi ya watu 25,000, ikiwa ni ajira ya moja kwa moja, na zaidi ya ajira ya watu 100,000 indirectly. Hii ukiondoa wale wakulima ambao wanajihusisha na sekta hii ya sukari. Lakini pia moja ya vitu ambavyo nadhani hapa siku za karibuni mmekuwa mkisikia serikali yetu imekuwa inahimiza juu ya kitu kinaitwa import substitution, kuwa na mfumo ambao utaifanya nchi yetu iwe tegemezi katika kuzalisha bidhaa ambazo tunazitumia hapa nchini badala ya kuagiza kutoka nje, ambayo itafanya sarafu yetu kuwa na nguvu na thamani. Na wazalishaji wanaozalisha sukari ni moja ya watu ambao tunachangia kwa kiwango kikubwa katika kuimarisha thamani ya pesa ya Tanzania, kwa sababu kama hii sukari ambayo sisi tunaizalisha isingekuwa inazalishwa inaingizwa kutoka nje, basi nchi yetu ingekuwa inatumia zaidi ya dola milioni 300 kuagiza sukari hii kwa ajili ya matumizi ya hapa nchini. Kwa hiyo mnaweza mkaona mchango huo mkubwa wa sekta ya sukari katika uchumi wetu. Lakini kama ambavyo balozi pia amezungumza kwamba sisi hatufanyi katika estate, pengine nyinyi mnajua huko, mmepita Kilombero, mmepita Kagera, mmepita TPC. Makampuni ya sukari yanajihusisha pia na huduma za jamii katika maeneo wanaoendesha shughuli zao.
Wanajihusisha na utoaji wa huduma za hospitali, wana mashule, wanashiriki katika kutoa huduma za maji, kutengeneza miundombinu ya barabara na michezo pia. Mnazifahamu timu maarufu ambazo zipo katika michezo ya hapa nchini ambazo zinamilikiwa na makampuni yetu ya sukari. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa kikizungumzwa na nadhani na nyinyi mtaweza kwenda kufanya ushahidi, amini kufanya utafiti juu ya hilo, ni juu ya uhimilivu wa bei ya sukari, stability. Ukiangalia kutoka mwaka 2017 mpaka mwaka 2023, kwa kiwango kikubwa bei ya sukari hapa nchini ilikuwa ni baina ya shilingi 2600 mpaka 3200. Hakujawa na mabadiliko makubwa ya bei ukiacha kile kilichotokea baada ya kuwa zimetokea mvua za El Nino. Kwa hiyo hii pia inakupa picha ya mchango wa sekta ya sukari na viwanda na ile hali waliokuwa nao wazalishaji, kwamba wazalishaji hawapandishi bei tu. Kama tungekuwa tunapandisha bei kiholela, basi kutoka huo mwaka 2015 mpaka mwaka 2016 bei za sukari zingekuwa zimeongezeka kwa kiwango kikubwa. Lakini nadhani mnafahamu licha ya kuwa kumekuwa kuna inflation na hivyo vitu vingine, lakini bei ya sukari imebakia kuwa katika hali ambayo ipo. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, sisi kama tasnia, sekta, tuna changamoto ambazo nanyi pia kama waandishi wa habari mnapaswa kuzifahamu, ili pale mnapoandika juu yetu ama kuzungumza juu yetu muwe mnafahamu wakati mwingine hicho kilichotokea kimetokana na hali gani. Kuna changamoto nyingi, lakini baadhi ya changamoto hizo, moja, kuna gharama kubwa za uzalishaji.